UVA Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu. Kwanza
Nite Spider Google Josie des Animateurs. Leo kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, katika kile kipindi chako kipendacho UVA Star News. Leo tunakujia na moja kati ya wasanii wa kongwe Uvira ambao tutapata fursa pia kumsikiliza na kuchonga mengi kuhusu yeye, kuhusu na kazi zake na event tofauti ambazo anazidi kuziandaa. Naye ni nani? Ni David El Presidiaro ambaye ataonekana mbele ya kamera zetu za Uvira News TV. Mimi hapa na wewe tukutane katika kipindi hichi ili tupate kuenjoy interview kubwa ambazo zinakaa vizuri sana kimataifa zaidi. Karibu
unatazama Uvira News TV. Asante.
David El Presidiaro, unasemaje?
Salama, tunashukuru Mungu tena kuwepo.
Kitambo sana tujakutana, kama takriban baadhi ya miezi fulani hivi.
Miezi yeah.
Yapo. Shughuli za maisha zikoje? Labda ndo zinatupoteza.
Utaweza maisha ni kupambana nayo tu hivyo, inabidi kutafuta angalau sababu mambo yakae sawa.
Okay. Yep. Okay. David El Presidiaro, wewe ni moja kati ya wasanii naweza sema ni wakongwe ambao wanaishi sana kwenye mziki wetu wa nyumbani mpaka sasa tunafikia hatua hii, kunakuja kunazaliwa baadhi ya wasanii, lakini wewe upo.
Yeah.
Yani kwa ufupi niseme ya kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anazoea game ya Uvira, sehemu inaenda, sehemu inaishia, sehemu ikitaka kuanguka inainuka. Sijui wewe kwa experience yako mpaka sasa tunafikia, unaonaje game yetu?
Bo game acha niseme tu iko safi sababu tunaendelea na tatizo tu ni moja, sababu kila mtu anaendelea kivyake.
Good.
Kuna kitu fulani ambacho hakikai sawa, sababu hatujadiliani kwa sana. Makundi makundi ndio inafanya tuwe kama tunastanye me tuta avance, tuna avance.
Okay. Wewe unaonaje hii style ambayo kila mtu anapenda kuevoluer muniveau yake yeye peke? Kwa hiyo hutaki kumshirikisha mwingine kusudi game tuchukue hatua nyingine kwa game.
Unajua kila nchi nadhani Afrika iko na hero wake. Na kwenye game kila game iko na bahero wake.
Okay.
Ukiona game ya Kongo nzima directement tunaona bawendo be balianza muziki.
Good.
Mwisho ba Papa Wemba balifika, ba leo ba Koffi Wera, Fally Ferre. Sasa kila mtu aliongeza kitu fulani kwenye game.
Yeah.
Wendo alianza muziki na kupewa honere kama ya Papa Wemba. Tabu Ley, Luambo Makiadi, Franco wote walifanya vizuri, lakini walipata honere ya kabambi kushinda mwenye alianza muziki, ye Wendo, mzee Wendo mwenyewe mwenye rumba yake. Sana game yetu hapa Uva, acha niseme tu kila mtu iko mumimi, sababu kila mtu anapenda kuwa hero.
Okay.
Abayui kama mtu kuwa hero ifo pakuwa ekipe nyuma yenye itamupuse.
Good.
Sasa wote tunaogopa, tunasikia wivu ya kupuse mtu mmoja. Inakuwa ni kila mtu ajipuse kivyake, huyu kivyake, mwisho nguvu hamna. Lakini nguvu zingekuwa kama za watu 5, 6, 7 wapuse mtu mmoja, nadhani tutaweza pata hero abie mwenye atatuguide sasa mpaka mu apogee ya muziki yetu.
Okay. Hivi unakubaliana na kauli ambazo zinazuka kwenye baadhi ya mapeji fulani wakisema kuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wakifariki na muziki wetu unakwisha?
Baadhi ya wasanii aliyesema hivyo ni nani?
Wakina Mr. Gave wameongea hayo.
Mr. Gave.
Yeah.
Gave tumempokea tu ndani ya game hapa hapa. Kwanza tujue ambapo alitokea. Sidhani hata kama ni kijana mwalikomalia Uvira ule. Juu mtu mwalikomalia Uvira hawezi sema ile neno.
Okay.
Uvira tuko basitade. Tulipokea watu na watu na tunaona kisi wanaevolue, wanaenda na wanatupita, wanatuacha si hapa.
Good.
Unaona? John Pia tumempokea. Amefanya mazuri akaturepresenter partout. Mais tumempoteza. Tulipoteza jina kubwa Uva, kazi kubwa ambazo alizifanya mpaka leo. Ye Mr. Gave ana kazi kama za John Pia. No? Sasa yeye akipotea ataenda na tala ya nani? Ataenda na tala ya Jeda.
Hamuna.
Ataenda na tala ya Sapologwano.
Nova.
Ataenda na tala ya Dennis. Ye bora apotee, Dennis abaki.
Okay.
Sababu mimi naona Dennis anafanya vizuri kumzidi.
Okay.
Yeah.
Kwa lipi? Kwa hiyo unathibitisha wazi kuwa Dennis Classic anafanya vizuri kuliko Mr. Gave, wakati baadhi ya mashabiki wanaashiria wazi kuwa Ukiangalia hata kwenye comment watu wanazidi kuonesha kuwa yatubidi kuwashukuru watu hawa. Hata kuna kijana mwingine siku hizi anakuja juu juu ambaye ni Gara Boy anasema na ameposti hivyo hivyo. Sasa yeye kamuongeza na mtu watatu. Kwa hiyo kuna Brianna, kuna Mr. Gave na kuna bro moja wa huko Norway ambaye ni Janike. Kwa hiyo watu hao wakifa na muziki unakuisha. Kwa hiyo
Sasa kwao wote nasikia jina moja tu ya Brianna.
Okay.
Sababu mpaka leo Gave anatumika kwa kiki ya Brianna.
Sio Brianna ndo anatumika kwa kiki ya Gave.
Hapana. Brianna amekuwa Brianna, Gave hajakuwa Gave.
Okay.
Brianna ni kongwe kuzidi Gave.
Good.
Brianna anafanya kazi nzuri kuzidi Gave. Gave ni ile kujipendekeza kwa Brianna ndio inamfanya awe Gave.
Okay. Kwa hiyo bila Brianna Mr. Gave hayupo.
Hapana.
Okay.
Anayua wazi yeye peke. Ifo adode Malikia jo onekane kama ni mume wa Malikia.
Good.
Kisha anapenda jiite roi juu ni mume wa Malikia.
Ah.
Pourtant roi reine ni reine tu. Bwanake arene ya kuwaka roi. Bwanake arene ni bwanake arene.
Okay. Okay. Bo, turudi nyuma kidogo David El Presidiaro.
Yeah.
Kulikuwa baadhi ya event ambazo zilipita hapa kwetu, kuna Lukula Music Award, kulikuwa Peace K Award.
Yeah.
Tukiachana na Peace K, acha nikuje kwa Lukula, lakini kulionekana kipengele ambacho sana sana unaonekana kwako wewe kama msanii ambaye anayeimba Kifaransa, lakini vinaanza kuonekana kama kubaguliwa kwa baadhi ya event fulani.
Mbo kubaguliwa hapana, nisiseme hivyo. Labda kila mtu anaandaa event yake kivyake yeye.
Good.
Na kuko tofauti na probleme fulani kutokana na wa sponsor au wa manager ambao wanadhamini hiyo ma event. Na kia kuta event haina uwezo wa kuweka kategori 10, 15, 16.
Yep.
Inabidi uangalie zile kategori ambazo ziko forte mu game yetu ya hapa Uvira.
Okay.
Sasa ile kipengele ya musique française ni kama wanaona wakigamia ile ngambo directement banaona ganya.
Yep.
Sana pia inachangia kusisitiza wengine wanifuate ambapo nilipo. Lakini baadhi ya wao nikigabula mapasent walifanya hivyo sababu ya kukosewa, lakini kuna percent ndogo kusema hapana, tuwezi endelea kuwa na korone mtu mmoja miaka yote, acha tumu ekarte.
Lakini mimi sioni ubaya ya kupewa taji we mtu mmoja sababu unafanya Kifaransa. Of course kwa ajili yako wengine wanaweza kuja kwenye sekta hiyo.
Na wanaongezeka tu sana, labda wanabanwa, wanafinywa sababu ya promotion. Naona iko kila mtu ndo anaweza promotion. Sisi hapa tushakuwa wakongwe, ndo maana utaweza toa nyimbo kuifikisha kwenye media, angalau watu mbili tatu wataisikia na muziki itapata ampleur yake.
Okay.
Sa wao wana maprobleme fulani, akishatoa nyimbo hivyo bado angali mchanga, akienda kwenye radio, conditions za radio labda hazitamuitikia, akija kulomba emission kwako labda anajiogopa vile, niseme vile, ndio nakuta nyimbo zinastanye.
Anajiogopa ya.
Mimi wadogo wengi wanafanya music na kuna baadhi ambao nimeshafanya nao collab watatu au wanne hivi, lakini nyimbo hazisikiliki sababu ya kuogopa kufanya promo na wapokelewi kwenye game, niseme vile.
Okay. Okay. David El Presidiaro, unajibeba sana kuliko kubeba group yako ambayo ni Black Man Sound.
Ndiyo, mimi naweza nikajibeba mimi, Black Man Sound inapaswa jibeba Black Man Sound.
Lakini wewe ndiye kiongozi wa Black Man Sound. Kwa hiyo lawama na shutuma zote ndio kwa maana zinakujia kwako nikisema kuwa unajibeba sana kuliko Black Man Sound ambayo inakuwa siku nyingi kama unaanza kuzisaulika. Tunasikia Black Man Sound endapo kuna event inayoandaliwa kama Festival Mitumba, kwa hiyo inachukua jina ya Black Man Sound, lakini tukienda kwa zile kazi kama mwanzo kule tuliwazoea wote mkifanya baadhi ya traki toka zamani, sijui baadhi ya traki mlimshirikisha wakina Mr Champagne. Kwa hiyo zile traki ambazo tulikuwa tunazizoea kwenye Black Man Sound hazipo kama mwanzo.
Mbo ndio ni Black Man Sound. Tumegundua kitu moja hapo, nazungumza kama Black Man Sound.
Good.
Tumeimba sana, ndo grupe moja ambayo tulifanya show nyingi, tulifanya mashow, mwisho tukaona kwenye show labda kuna uzoefu fulani, acha tuingie mpaka kwenye festival. Ilikuwa ni ndo msanii, ndo wasanii wa kwanza kufanya event kama ile ambayo ni kubwa Uvira, Festival Mitumba.
Yep.
Donc ni kazi kubwa ambazo tunazifanya kila mwaka, sababu organisation ya edition mwa Festival Mitumba inazidi album ya muziki 12 ya mwaka, niseme vile.
Okay.
Donc tuko nafanya plus ke ile kuimba, plus ke ile kuiti. Ni event kubwa, ni kazi kubwa ambayo tunastahili kukua honore, angalau tuzo kila mwaka tungepaswa kuwa naibeba sababu tu ya ile kuorganize Festival Mitumba.
Okay.
Tuna wasanii wengi ambao tunawaona miaka 3, 4, 5 hawana show.
Good.
Sasa kufikia kufanya organisation ya Festival Mitumba sio tu hivi hivi, sio kubahatisha, hapana. Ni vichwa vinaungua mpaka leo mwili hamna, sababu ya kupambania tu ile kitu. Acha niseme hiyo, na après hapo Black ilibidi turudie nyuma kungambo ya kuenregistrer ma chanson, kuétudier terrain, kuyua eske music ndio inarudisha pesa au biashara ya music ndio itarudisha pesa.
Good.
Yeah. Après kuona ile, hii mwaka tunaandaa event fulani apare Festival Mitumba ambayo tutafêter 10 ans d'anniversaire ya Black Man Sound.
Okay.
Depuis 2014 mpaka 2024 tutafêter 10 ans, na labda comeback itakuja kivingine.
Okay.
Kuna EP fulani inaandaliwa, kuna video fulani kama mbili tatu hivi ambazo zitafuata tu siku za usoni hapa. Donc ma surprise zitakuwa. Black Man Sound ipo inajijua sana na haijakaa chini hapa.
Na hivi turudi hapo hapo sababu tumegusia mambo ya Festival Mitumba.
Yeah.
Tunaelekea mwezi wa Festival Mitumba hivi. Tutegemee nini kwa mwaka huu? Itakuwepo ama ndo basi kwanza tuachie hapo tutafute pesa kwa njia zingine?
Festival Mitumba lazima iwepo.
Good.
Kila mwaka Festival Mitumba mtakuwa naiona. Na vitu kuchelewa, vitu kukaa kwanza chini inatokana na maandalizi na stratégie. Tuko stratégie zitaweza kuwa zitumika hii mwaka, mais mwaka wa kufuata tunatumikisha zingine stratégie.
Okay.
Donc Festival Mitumba mtaiona mu stratégie yoyote ile, mais tutaavance na haitakuwa kama édition ambazo zinapita, tutajikaza kwa améliorer tena plus.
Okay. Tukienda mtandaoni kwenye baadhi ya status za watangazaji fulani, za mashabiki fulani, peji tofauti, ukiangalia kuna bango ambalo sasa linazidi kutambaa wakiandika Erdav Fashion Presents Uva Fashion Week. Kwa hiyo première édition je crois.
Ndio.
Alors tuambie hapa inakuwaje hii Erdav Fashion, David El Presidiaro na Erdav Fashion, inakuwaje hii tukio?
Mbo. Erda Fashion, mbo Erda Fashion kwanza cha niseme ni kampuni yangu, sababu mimi nafanya kazi pia ya art ya kushona, niko couturier, styliste, modéliste.
Good.
Mbo na après kuona kitu tumika sana mu couture, ilibidi nao tuwaze système zingine za kufanya promotion ya couture.
Yep.
Tunazoea kila mara kuikala kwenye atelier kuchunga tu client akuye na $5, $10, $20 tumshonee nguo.
Good.
Kona ile haitoshi, acha sasa tuunde event fulani ambayo itakuwa na kuwa ya exposition na vente ya maœuvres pour que mtu akuye auze akute prêt à porter avale. Ile ndo cause ya kwanza, na ya pili ni après kuona Uva hapajawahi kuwa event yoyote ile yenye mtu anatoka nyumbani anaoga anatia parfum juu aende ona mode.
Good.
So, il faut ikuwe ya mara kwanza pa Uvira, tunavisikiaka tu ma fashion week, ma fashion show zingine fasi. Sasa pourquoi pas Uvira? Na tuko na ba couturier biko ba talentier, tuko na ba mannequin, tuko na ba styliste, il faut ile événement ifanyike.
Okay.
Na ya tatu ambayo ilinipousse kufanya ile event, acha niseme kweli, kwanza hapa tuko kwenye Uvira News TV.
Good.
Nashukuru sana sababu niliwahi kupewa tuzo fulani kwenye 50 personnalités influentes d'Uvira na ilikuwa mu catégorie ya mode.
Good.
Ni kitu iliweza niépater sana, kitu ilinifurahisha, kanipa furaha, na hii event inaandaliwa kama kulipa ile deni. Inabidi nilipe deni, nionyeshe wazi kazi yangu naifanya hivi sababu nilipewa ile honneur sababu ya ile kazi.
Okay.
Acha sasa ni honorer na mie ile kitu ambao walinipa.
Good. Tuambie maandalizi koje, tarehe koje, tunalipaje mlangoni ili tukuje kusapoti?
Bo, maandalizi iko safi.
Good.
Baadhi ya wacouturier washaandaa mastyle zao, sababu sitakuwa mimi mwenyewe couturier. Bastyliste nabo biko kama griffe ambayo navala hapa Staro Fashion, ni kijana wa Uvira ambaye anaishi Kigali, naye pia anafanya kazi ya masuala ya fashion.
Okay. Okay.
Mbo wote wanaandaa ma collection hivi ambazo wamannequin watadéfiler nazo, zingine zitakuwa exposées mule. Na kuhusu kiingilio, participation, kwanza ni invitation, kisha na kumlango piko prix normal ya 3000 francs, utaweza fika unasimama unaona event, mais usikose tu mfuko hata quelque chose ya kuuza, hata chapeau, hata kasaka meke utakuta mule na $5, $5 déjà patakuwa ka avantage fulani kawe kuikala na kunywa kitu
Sisi wapenda masuti, sisi tunapenda suti za kisasa ya.
ya pale pale. Bora unaanzia pale ku $5, uikale chini uone uchafae shwenye uko bien à l'aise. Na après $5 kwa $10 directement pale ni couple, na kuko service fulani ya kinywaji, na kuko prix ya golden ticket ya $50.
Ile ya $50 c'est pour 3 personnes.
Okay.
Donc ukilipa ile 50 mnakia watu tatu, mko na droit ya chupa moja ya Chamdor na complet moya ya bubu.
Okay.
Complet juu na chini, complet moya.
Wote watatu.
Hapana mtu mmoja.
Moja. Ah, okay.
Yeah.
Na sehemu.
Sehemu ni Grande Salle de Mulongwe, Grande Salle de Mulongwe, paroisse Notre-Dame aux Larmes, Mulongwe kule chini avenue Kale.
Okay.
Donc watu wafike, événement itakuwa bien malgré ni ya mara kwanza, mais tunabainvite bakuye baone. Na après hapa tushaidiwa kitu fulani ya watu wa nje ambao nasema tukiréussir hii event deuxième édition te support ya 100%.
Good. Okay.
Yeah.
Kabla sijamalizana na wewe David El Presidiaro, turudie, ulikuwa msanii wa kwanza kuposti cover ya PSK Festival ambayo itakuwa tariki 14 mwezi huu wa pili, siku ya wapendanao hapo kwa Kizenga, kwa Papa Kizenga.
Yeah. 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 Ndio.
Tuambie ilikuwaje wewe uwe msanii wa kwanza kuposti cover, dili imekujaje na unaonaje event na maandalizi yako ikoje kuhusu festival?
Acha kwa ni shukuru ambaye alifanya harakati za kufanya hiyo festival, sababu Uvira mpaka leo nasema tuko na manque ya maévénements.
Good.
Ile événement ni yenye itarassemble plus ya 20 30 artistes, donc ni événement ambayo itatufalia sisi wasanii.
Tatuuza pia kimataifa
Yeah. Na pia tena kuko invité d'honneur ambaye ni msanii kutoka Dar es Salaam,
ya Stamina.
sijawahi kumuona, na ile siku ndamuona.
Okay. Okay.
Alifanya collab na ndugu yetu mwenzetu msanii hapa, na clip tuliona zilikuwa za kuunganisha.
Sapologwano de Namzi. Yep.
Donc kuko ile possibilité tuza collaborer na mtu bila kuonana, mais ule mtu wanakuletea hai sasa unakuwa naye, donc utaikala hapa, yeko hapa, mnapata sasa picha, kisha ile kitu utashindwa kuisapoti.
Okay. Amna.
Nilipo tu julishwa kuhusikana na hiyo habari, nikasema mi contribution yangu ya kwanza ni participation, ndakuwa pale na ndawakilisha sanaa en général na kazi zangu pia.
Good.
Acha Uvira iendelee, niseme tu vile.
Okay. Nikushukuru sana David El Presidiaro, lakini nikukumbushe kuwa tuna timu ya taifa ambayo inapatikana Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambayo itacheza mercredi. Tukifunga hapo ndo tunaingia finali. Kwa kumalizana wewe kwa hesabu za haraka haraka tunavyojua huyu yule ni mtani wetu wa jadi, tunazidi kuchapana chapana.
Yeah.
Pronostic.
Pronostic mbo ku Congo missionnaire pronostic sababu Congo ni pays ya ma surprise, mais le nécessaire est que tutaganye coupe.
Okay. Good. Okay.
Hii mwaka tutaganye coupe. Depuis 1974, 2024, 50 ans déjà, tutaganye coupe.
Okay. Okay. Merci.
Yeah.
Merci beaucoup David El Presidiaro. Nikushukuru sana kuonekana tena mbele ya kamera zetu za Uvira News TV, na tumechonga mawili matatu na mashabiki wanazidi kuenjoy kwa interview kubwa.
Merci beaucoup. Asante sana. Nafurahi, nafurahi kabisa. Acha niseme merci ku Uvira News TV, Majaga Pro, Spider Google, tupambanie sana.
Good. Good, good. Bila shaka.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kututizama. Pia usisahau kusubscribe, pia kulike na kufollow pia. Hii ni TV pekee ambayo inakuletea habari za wasanii. Niite Spider Google Jesus of MC, nikiwa Uvira hapa tunasababisha vyema bendera letu la sanaa. Oye, mimi na wewe tukutane kunako majaliwa.
Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.